Right?
Uh-huh.
The marriage is
And that is why now that is where the stereotype comes in of a person who has been married once, twice. But that's the whole essence of getting married right.
Yeah.
If it's not right, get out.
It's like immaturity.
No, it's not immaturity. Because, yeah, how many you've got to be quite immature so many times before you get to the point where you're immature.
You matured up. Yes, yes.
So without it is us who are placing a stereotype in that. If I got married today to you, Baiko, and it's not right, I need to move on and find something else.
Itaisha kesho. Oh.
If it's not right, I can just move out and find something else until the point that I either find the right marriage ama ni realize, but the marriage is not set for me. And then I use that information and just decide marriage is not for me.
Absolutely. Because you see, when you're saying that you married right and all these other things that marriage is not for you, na ukasema ati you will get married to me.
I didn't say that.
Nimeona you said it.
So
Nimeona ingeisha kesho kwa sababu all of this started.
ulimuuliza what rules does she have?
Exactly.
Ulimuuliza akasema ana.
In fact, it
But there are no rules.
Alisema ana.
started with the breakfast.
Yes, but there are no rules in marriage.
Umeniambia vitu mingi lakini sijaona breakfast.
Marriage is a process.
Mpaka sai.
Marriage is a process
Eh?
Of what?
Of what?
of choosing the same person each day with their inadequacies, with their...
Sio sasa ni wewe.
No, that is what marriage is.
Eh.
It's a choice actually. Marriage is an everyday choice.
Marriage is not two people coming together.
That is a choice.
Eh.
Kwani haunge come together na Mercy?
Marriage is a choice every day. Ni choice every day.
Yes, it's a choice.
Ni choice every day.
It's a conscious choice.
See, yes, I knew when I made that decision that I will do this every day.
So that's why I actually disagree with people. And I've heard this in the masculine spaces most times, where you're like, oh, the guy was hoodwinked, alijipata kwa marriage. Are you a child?
Hakuna venye.
No. No, alijipeleka. You made a choice.
Bro, unajua
When things don't work out for you, that is when now you're vilifying the girl.
But you've said, kama you've married and it is not working, you do what?
Then get out.
Yes.
unaondokea.
But now the problem is, you're there.
You're saying you got hoodwinked na bado uko kwa hiyo marriage.
You're in marriage. Yes, umebaki tu hapo.
Unateta tu lakini unakula.
Unasema, my wife is bad, my husband is bad.
Unakula condiments.
Are you kwani uko kwa jela?
Na wasemi ni example. Unajua naambia wasee,
Sujitoe. If it's not working, get out.
unajua kitu moja mimi ni vile tumesema pale, it's immaturity. Mimi nasema hiyo mara ya pili.
So maturity inakuja at what time?
Immaturity
Tell us, maturity inakuja at what time?
inakuja hapa. I think marriage ni moja ya game yenye ilichezwa ama inashindangi ikichezwa based of nani ako na nguvu at that time, because kuna mtu alidiscover marriage, kadiscover hawa wanaume ni waongo bana. Huyo ndo mtu wa kwanza alidiscover fear men. Sema huyo jamaa asikuchezee hivyo, mwambie andikishe ako na wewe. Kusema tu na mdomo is not enough.
Is not enough.
Bana.
Hence the marriage certificates.
Ni kama venye wanasemanga kwa Waislamu, hijab for Abdalla, body for ama booty for ama nani, Brayo ama Kevo, bro, italingana unakujaje.
Abdallah. It's hijabi for Allah, booty for Abdallah.
Abdalla, thank you bro. Amekutana. Amecheza na hiyo marriage, amejua hii ndio nawapatia, mnanipea kenye nataka. Huyo jamaa alikuwa mkora, akaambiwa lazima usaini mahali, haiendi mbele tena. And it happens. But in that same system, mtu akajanjaruka akasema, he, kumbe hii ni karatasi tu. Naweza fungua branch zingine na makaratasi tu the same. It's my signature.
But Baiko, it brings us to, we are Africans, right?
Ndio naenda hapo.
We were, yeah.
Nakufata. 1 minute tu. 1 minute boss.
Hey, bro.
What a point.
One, tuko sasa kwa system yenye wasichana wamegutuka pia. Again, that wewe bado unanichezea. Still not learned from the first place. I was wondering who is now the immature one. Is it the man or the woman?
I don't think it's about maturity or immaturity.
It's never about maturity hata.
Yeah. For me,
Topic inasema aje?
Kwa sababu if si tunasema dating a married man.
Na mimi nilisema mimi si boy.
but you're here shouting that you're a boy.
So you are a married man.
Ndio nilisema zote mbili.
Na sawa.
Nilingana nani aliniuliza.
Kwa hivyo
You know, ngoja, if dating a married man equals being a boy, Then you're a boy and a married man.
See, exactly. Sasa si inalingana nani ameniuliza hii swali. I will answer as per that.
Sawa. Okay.
I have not lied to anybody. Kuna kitu inaitwa kwa intelligence and inaitwangaje hii interrogation, misleading truth.
Educators.
It's not a lie. Ni ukweli imekupeleka direction ingine. And I think hapo ndio tuko. Do we go back to blame watu fulani, tuseme, huyu jamaa ndio alinidanganya? Like pia ulikuwa hapo ukiona ukidanganywa.
Kwanza blame game ndio inaleta hii shida yote. Kila mtu anafaa own up responsibility yake, kwa sababu ukimake your choice, see, that was a choice. The same way you made a choice of getting married, whatever you do out of your marriage, it is a choice. Hauwezi sema ati ulikuja ukaamka hivi ukapata umeandikiwa manuscript na ukaanza kufuata. It was a choice. Na if it is a choice,
And most importantly, an informed choice.
yes.
Because and
Already you know he's married already.
yes, because when you're getting into marriage, like right now, the aspect of marriage, I think in Kenya bado, like inaitwanga nini?
Kuna bado some culture.
Wait, what is it called? Get having more than one wife?
Polygamy.
Or polygamy.
Polygamy, yes.
Is polygamy legal in Kenya as of now?
50-50. Actually, it is.
So it is?
It is. Ilipitishwa.
Okay.
Yes.
But before then, yeah, before then,
Before then it was not. It was actually.
we were working from a point of, we were operating from a point of polygamy was not allowed, yeah? And then, so anyone, any man or any woman who was getting into marriage, they knew the rules of the game. And the rules of the game was one wife, one husband. That is what is recognized by law. Any shenanigans out of that agreement is seen as kuna mtu amekosewa hapo, si ndio? So my point is, I don't have a problem with marriage, by the way. And I've never had a problem with people who are married.
Yeah.
I only have a problem at the point where you've decided, you've made a choice, an informed choice. You know what this marriage entails. Whether you've talked with your significant other, may agree, I'm okay with, we are okay with polygamy.
Polygamy.
We are okay with, it's called polyandrous, ama nini, where one woman gets more than, yeah, polyandry.
Polyandry, eh.
You're okay with that.
Mpaka hizi siku nasikia wanaitwa sijui misandry. What is misandry now?
So may agree, like you both of you decided this is the rules of our game.
Eh.
And then I don't have a problem with that. I only have a problem with you decide this is what we want, this is what we've decided, this is the box our marriage will be in. And then sasa wewe, one of you decides that you're going to find gray areas or even black areas to operate without the box. That is the only time I have a problem with marriage.
But I've not broken the box.
But no, but that was not the agreement.
Unachezanga kuna game watu walifanya
And that is why and that is why and that is why sometimes I always feel like you see, like the marriages that happen in European countries, the contractual marriages, they make more sense to me because once you've breached contract, then it means
But inside the box there's chaos. Inside the box is there's chaos.
Kuna tunaweza enda mahali hapa.
the contract no longer exists.
You see, kuna game hasa walinipea nicheze. That was the most chaotic game I've ever played. Inaitwa ile ya kubuild. Inaitwaje?
Jenga.
Jenga. Hii. Kuna pressure hapo. And I think that is what now marriage has become. A game of Jenga.
Performance anxiety, ama?
Eh, juu sasa
But sasa now, are you willing now? You come back, sasa uko kwa marriage imekupressure all the corners, nini, whatever you're feeling, unasikia unataka kubust ama whatever you're feeling to do. Then so unakuja hapa nje, are you coming back to your comfort zone ama also hata hapa mahali unarudi, are you doing something to better yourself? Kama pale panakupea pressure, ukirudi hapa nyuma, so wewe unafanya kitu inakudegrade ama unafanya kitu inaku-upgrade?
But sasa si uko na mali ya kutoa pressure. Ama?
Depressurize.
Unatoka huko na pressure zako, kama unatoka huko na pressure zako unapeleka huko.
Sasa nimekuja kutoa pressure jamani. Mtaki nitoe pressure. Najua wewe mwenyewe ndo uliniambia happiness is everything.
It's true.
You the master of light.
It's true. It is true.
Eh.
It is true. Mi nimekuja kurealize if I'm not happy one or another, hata life ikuwe ngumu aje ama hata nini ikuwe aje, if I'm not happy, Sitaona yani hakutakuwa na anything of value, unaona?
No value.
Kwa sababu mi nimeona people who are sick but they are happy, na unasikia mtu amekuwa sick for more than 10 years, 15 years. Then kuna mtu kama mimi, last year niligonjeka, I was thinking it was the end of the day. Nimejikunja, niko sasa hata najiongezea ugonjwa hakuna.
Juu ya mtu.
No, like I was sick.
Oh, sorry, sorry.
Like I was sick.
Nimekuwekelea pole.
Mzee.
Unajua mi kuwa na shida na kitu moja. Moja tu, hata si mingi.
Wewe kwani unakwaga mgonjwa juu ya mtu?
Mimi atalingana.
Eh.
Asikudanganye.
Ukweli. Kwa hivyo wewe unagonjeka. Kwa hivyo we,
Si mimi ugonjeka. We.
Muulize alipata high blood pressure aje.
oh my God.
Ushaitumia mtu fare akakataa kuja.
Oh my God. Ile video ule mse wa TikTok ya ule dem alikuwa anasema, alikuwa anamuita nani? There's this guy alituma fare.
Masi. Oh, sorry.
No.
Mwenye alikuwa anahesabu ametuma fare kwa nani?
Yeah.
Alafu kuna dem alikuwa amemtumia fare mingi hadi anarekodi anasema, aki sinikumbuke jina yako, kajina kalikuwa kafani. Akasema nikikutumia nakutumia fare na ukikosa kukuja, ukija sitakutumia hadi una feel the pain.
Na ndo msana kutumia fare bana. We.
Ushaikula fare?
Kwa nini nikose kula fare? Hiyo iko kwa rule book ya girl to girl. Hiyo ni rule book. Hiyo ni rule book.
Mi ningekuwa koti kama sahi, ningefungua kama hali tu kutengeneza pesa, small claims court. Ningefungua. Niseme bra.
Sasa wewe unaenda sasa unatumia pesa mingi kwenda kuclaim hiyo pesa umeniwekea.
It's not about the money.
But do you know that hiyo nini iko?
Small claims court iko.
Yeah. You can file, dem akikula fare yako, you can file for that.
Yeah.
Buda, ningependa kukaa tu kwa hiyo koti tu for like 10 minutes.
Enda na mavoko sahi.
Jamaa alikutumia chwani.
Yeah.
50 bob.
Basi, but now sasa unaenda kuclaim nini honestly?
Ndio nasema now it's not even about the money. So
Nawekewa faa unakula kwa sababu sometimes pia a girl needs to do what a girl needs to do, eh?
watu
Sasa wewe unaniwekea fare unataka nikuje na mimi niko na mambo kama 10,000 nafaa nifanye.
No, sometimes it's not even about that. Sometimes it's about pure rejection. Me remember, nimeikula fare mara tatu at the same time.
Yes, si ndio hiyo?
I'm like, the same person, same time, 3 times. Hey, jiuliza kwani mtu ni mjinga aje?
Unajua mimi nachekanga sana na kitu wanaume wanaunleashingi lakini wajuangi wameunleash wrath. Hata not even nini wanaume, I will even talk about two gender wrath tu manzi.
Rough game.
Ile mtu anakaa tu hivi anakufikiria tu anasema you
Mnakuwaga on each other, eh. Wewe nitakupima wewe.
taona manzi. Kuna dem fulani amekosana na chali. Huyu chali alinifurahisha sana.
Huyo chali ni wewe ama?
Amba, mimi sikosana.
Unajua tunajua wale watu wanapeanaga story na kuna huyu
Inakuanga ni
Kwa best yangu.
beshte
Oh,
wao.
yangu, kuna huyu beshte yangu, kuna huyu kama wewe ndio beshte tusema guys.
Aha. Yeye ndo beshte.
Ndio hiyo sasa.
Sema.
Ndio naona sasa kwa nini umevaa torch kwa meno?
Ni wewe ama wewe ni beshte? Wewe ndio beshte.
I'm seeing you, I'm seeing you.
Wewe ndio beshte.
Mimi, unataka nikuwe best yako?
You are the friend.
Sawa, tutakujaje, endelea.
Wacha unataka nikuwe best yako by the way?
Na una soft launch hapo baiko na kucheki.
Lazima manifesto lazima irushwe.
Nakwambia. Yeah.
Ni siku gani utaona barabara kwenu?
Sasa like ukisema kutuma fare.
Umetoa ledger.
Zi.
Oh.
There's a man
Iko kwa workbook.
Excel sheet.
I had to look for this tweet. There's a guy called Blaze Official. Alisema ati kulipa Uber kuendea msichana kwake is a hustling by friend.
Is that?
It reminded me of one of my cousins. Of alikuwa anaweza leta dem, anakaa na dem kwangu, anamsindikisha kwake. It was hiyo back and forth. By that time nikistay fedha, the chick used to stay in Imara. Wanatembea mpaka Imara. Wanarudi.
Mimi kwa nini nasemanga Jesus ni Kinuthia wangu? Ni juu ameniokoa kwa vitu mingi sana.
But you know Jesus was the biggest Kinuthia in the Bible.
And I'm telling you that's why I see him and I say bado. Not yet.
Nyinyi umeisimpia poko?
Mimi ama nani?
That was Jesus.
Oh Jesus.
Him and Mary Magdalene.
Ndio nasema not yet. Mi sijafika hapo juu.
Hujafika hiyo level.
You had balls, man.
Me, I'm telling you.
Like huyu jamaa, huyo poko alikuwa uliwe. Lakini akasema, bra, nani hajai kula poko?
Ushaioshwa miguu ziko na dust na machozi.
Ai.
Audacity.
Huh?
Because I remember kuna time mimi nishaitembea kutoka Buru mpaka Ruai.
I'm on the other side ya hawa yenu mnasema hawa watu wanaonyesha shege.
Like, ebo ngoja, unatembea kutoka hapa hadi wapi?
Hadi Ruai.
Hiyo kama si nini, huyo kasi dem alifanya utembee sijui.
Mimi ni dem, ni dem.
Ngoja, ulikuwa
Kutoka wapi?
Buru mpaka Ruai.
Ulikuwa sawa?
Sikukuwa sawa.
ulipitia, oh my God.
Sahi.
Unaonanga ati?
Uko sawa bado? Uko sawa?
Si sahi.
Uko sawa?
Kabisa.
Uko sure?
Kabisa.
Hutaki kulia?
Bro.
Hutaki hiyo shot ingine?
Nililia.
Sasa ulitoka saa ngapi?
Nililia buda. Nililia. Juu nilishangaa, what am I doing? Hapo ndio kwenye nikasema siku ingine takula fare hata mimi. Juu mimi
Ushaikula fare baiko? At least hukukula yangu.
yako ndio naona okay. Unajua shida ni pia ilikuwa vacation plus other things. Nikapiga hivi hesabu. I don't want to go for
Ukaona eri enjoyment. Usipige hesabu ya minus. Pesa zingine usikule fare na uharibu.
Amelipiwa ndege.
Yeah.
Eh?
Unakula fare na umeharibu. Ulikuwa umewekewa ya Uber ufike airport wewe unakula hiyo ya Uber. Msee, hujapanda hata ndege. What is wrong with you?
Unajua mimi naishi kwa village, so nikipigia wasee story nilipanda ndege venye wanaweza nitambua.
For real. Kwani kwenye ni wapi?
Kwa bush.
Moshadha.
Mimi nimechukua matatu tatu kufika hapa. Hapa.
Kutoka ushago ama kutoka kwa nyumba?
Kutoka ushago kwa nyumba. Zote mbili.
Ushago ndo kwa nyumba.
Bra, so I understand vitu zingine zikifanyika in the sense that huyu jamaa ni mjinga at that time. Hana kitu ingine bro. He's just stupid. And it's not stupid ya
Sasa ulifika Ruai alafu it went down.
it went down.
It went down. Na mbona ulilia?
Nililia juu sikuwa naamini ni mimi niliweza kutoka huko kwote. Nikakuja tu juu ya kitu moja peke yake.
Na hukuipata.
Nipata we.
Ay, amesema it went down.
Oh. Ah, nice.
Na sasa si unaona already wewe ulikuwa ushaanza kukula.
Makosa ni nilikuwa kidogo nikule fare.
Ushaanza kukula consequences of your actions.
Bado sikuwa nimekula. Nilikulia kwenye nilifika kwa nyumba. Nilirudi 6 ya jioni. Nilitoka 1 PM.
Na ulirudi tena na mguu.
Kabisa. Nilipanda mat, nilipewa fare.
Oh.
Kwa hivyo uliperform.
Bado yeye ndo alikupea fare. Kwa hivyo bado yeye ndo alikupea fare.
Nilipewa fare, man, nilipewa fare.
Basi hapo uliperform.
Oh my God.
Lazima.
Kwa hivyo hata ungeitisha hii fare kitambo. Sasa wewe ulikuwa unatembea hadi kutoka Buru hadi Ruai.
Imagine hata siku
Kwani wewe ni wale
imagine sikukula hata siku perform.
pastoralist?
Hiyo ndio siku nilijua nguvu ya light skin ni gani. Mi siku nilikuwa tu niliende hapo
Lakini light skins mnakuanga na bahati sana.
sana. Hata ndo nilirealize
Expectations zinakuanga close to zero.
mbona tusikule fare. And we can.
So unasema wa light skin wakule fare.
Eh?
If you are light skin, kula fare.
No, sisemi wakule fare, wanakuanga na an easy time.
Huyu. Hizi time aje.
All I'm saying is
Juu yeye hata akakula fare haezi jajiwa.
kabisa
Kuna nini, kuna tweet niliona leo. I don't remember the handle, but it's a guy who had no.
light skin. Oh.
I think he was late or not, I don't know. But he had gotten his degree in medicine. So ameweka picha ingine hapo ya kunasa. And then some chick just comes randomly and she's like, "I know you bullied me, but yes, ukiniambia ngwe, the
But you can get it. I'm telling you. Tutaanguka nayo.
The ngwing starts.
ngweing is happening." And
Ngwe ni nywe.
then the dude is like, "I'm sorry I bullied you." And then he's like, "Hata ukaamua kunibully sahii tena, bado nakuja."
I can take it.
And I was like, eh, the rules are different for guys, for light guys.
That's where I was going. That's where I was going, manze. You see, these things we are all in ni tumeitikia
So mnataka kusema ile meme ya wale wase, ile meme inakwaga sijui, acha niwatafutie.
Hebu tutafutie.
But inakwaga something, inakwaga inasema something sisi ugly ninja sijui nini nini, like how they, so unataka kusema that meme is true.
It is very true.
Ngulusumu.
I was looking for that one. That word, ngulusumu.
Ngulusumu.
That one.
Mi niliona kuna time watu wamefungua group inaitwa Ngulusumu Twitter. I'm like, okay, sawa, it might be hard there because I know there's nothing there.
Tunasemanga sura ndo ngumu, roho ni safi sana.
Bas, roho ni safi sana. Kwa sababu, you see people who, let me call it privilege. I'll just call it that. Privilege inaletanga kujua haraka sana. Na privilege can be as simple as just getting born in the right family. In a stable family. As you're saying, Married people who know what they're doing, they raise somebody who's stable, right?
True.
Assumption ya society, right? You said your parents were married for how many years?
Close to 40 now.
40 years. What about your parents?
They were married, yes.
Absolutely. Hiyo tuliona hiyo
What about yours?
Mine, they were married for 45. Akikufa, I think it was the most tragic thing that has ever happened in my mother's life. Alikuwa analalishwa. It was the most, sijawahi sikia kitu kaa hiyo. Juu me, I have always pictured my mom to be very strong. So when I see something breaking her down, it is something. It's not something simple.
Yeah.
Those are the benefits of
Do you know, and sorry for interrupting, do you know those are the realities that we have to deal with now?
Yeah.
And it's funny how when you're a child, you think your parents are invincible.
Yes.
As you grow older, you start seeing them as human beings and their weaknesses.
Yeah.
As you grow much older, they start becoming children because they start becoming, yes, not dependent per se, but they start even behaving like children.
Dependent.
Yeah.
And it's so weird how the human life curve goes. It, yani inakuanga, inaitangwa, I forgot that name, but it's like a U, an inverted U. It starts at the lowest point, na hapo ndo itamalizikia.
Nikuulize swali personal.
But kuna life zime
Iko na inches kidogo.
Sorry?
Iko na inches kidogo.
What has inches?
Can you suck somebody your father's age?
My dad's age. You know my dad is in his 60s. No.
Why?
It's weird.
Very weird.
Yes. And I think my dad's face will be plastered on that person.
On the dick. Oh,
No, on the face of that person. I can't get past that.
Now imagine the young girls who are meeting their fathers and telling them, "Hey, ukitaka hii job, suck some dick, manze."
Or even their grandfather.
Exactly. Hata acha tuache kwenda mbali mahali kuna opportunity. Dem kama si ameenda out. Naona mse age ya babake akimwambia,
make sure umeweka example mzuri hapo. Usianze kusema example zenye hazina faida. Say things that are going to benefit me.
They are going to benefit you very well.
Don't say things that are useless.
I'm telling you. I'm telling you. They are going to benefit you. Just have faith in the Lord.
But now you see, you see most of these things are very transactional.
Uendelea na story.
Yeah.
And at the point where something is transactional, it means there's power imbalance at one of the person ako at a place of there's imbalance na yeye ako disadvantage.
Mi nasema
Yes, because the only thing that would make a sane girl, it's either trauma, you've had trauma that has rewired your body and your mindset to the point that you're only attracted to older men, or it's purely transactional.
it is
This person has something that you want, that you need actually, not that you want, that you need.
Unajua ni kwa nini mimi na siendi hiyo pande sana juu? Mara mingi hatuendangi huko kwote. Wewe sasa mtu akikuuliza unataka nini saa hii?
Deja vu.
Exactly.
Unapata deja vu.
Lakini hujui
Si kuna zingine ziko deja vu tu hivyo.
ala,
Hata of course even you've had friends wanakupigia stories za relationships wenye umekuwa nazo uko like, eh?
what the hell?
What the hell? Na maybe mtu anakwambia in 3 months, 4 months uko like, I thought hizo vitu zinafaa zikuwa zina experience ya watu wako na 10 years. Unaona?
Bas.
It's different for everyone.
Yeah.
It's different.
Yeah. Na mimi ndio naenda hapo kwenye
But I never judge people based on their
on their character.
not their character, based on who you choose to do your business with.
To marry.
Not even marriage, whatever is marriage, intimacy.
Ndio nilikuwa mimi naingianga hapa nasema.
You as long as it's not infringing on anyone's right. Imagine, do you? And as long as it's not infringing on anyone's right, you just do you.
Me, I have a different description kidogo. I'm not disagreeing with what you're saying. As long as you have a different
Because you'll realize what we perceive as wrong. Go back to the Bible.
Can actually be right.
No, go back to the Bible. Older men were dating young women. Go back to the Quran. That guy married a 9-year-old. Go back to whatever religion is.
Even in our society, hata sahi.
And we like for Christians, the Bible is your true north. So if that is happening in the Bible, where then do you want to victimize ama to vilify it right now?
I think because sasa tuko kwa capitalistic world yenye Tunaangalia sana benefits.
We want to decide what is right and what is wrong.
Exactly. Na alafu tunataka kuona ni, unajua sasa we are chasing benefits.
But then it should be thriving in a capitalistic world.
It can't.
Because we already know.
Because yeah, no. Yes, because capitalism is all about if I'm getting it, I'm getting 100% of it. It would make sense if we're talking about communism. But in a capitalistic world, this type of relationship should be thriving.
Ndio mimi in a capitalistic world, we live in a world of lies. Lies thrive in a capitalistic world.
Yeah.
But kuna kitu ingine pia, tukitaka kuingisha marriage kwa capitalistic world, this is the most ideal marriage to me, kabla munichome. A one that we are having bonds. Juu marriage is a bond between two people. Tumeitikia mimi na wewe leo, kesho ni mimi na Masi. Na tumeandikiana mahali. Tusivunje hiyo.
Polygamy makes sense to me, by the way.
Ah, ngoja ngoja kidogo tu. Tusivunje hiyo. Nimesema this is my description. Sasa mnaanza kunikataa na ni mimi nasema jamii.
Ah.
Na story ni yako.
Eh bana. That's how a marriage should be. Kwenye mimi na wewe tuna agree kitu moja na tunaifanya mpaka mwisho. Na tukiwa na shida tutasema tu dissolve kenye tunafanya na tusonge mbele tufanye kitu ingine, si ndio? That's in a capitalistic world, that's how marriage should be. But marriage is not that. Marriage is very kitu inahitaji a lot of commitment. Not just one thing.
A lot of things.
A lot of things.
Everything. Yeah.
Wewe una expect ukioa msee, you're giving your best, si ndio? But pia una expect akupatie his best.
Of course.
So mbona unataka ni accept vitu half-assed ati uko married sasa unataka nikuitikie hivyo? What is it going to be worth my time? Ama tunafikiriaje?
It's very true kenye umesema, but ni the same tu na venye nilikuwa nimesema, like at the end of the day, wewe ukirudi, when you go back to yourself, ukifikiria about that thing, inaku make happy ama kama ulikuwa umeenda kutoa stress, imekutolea stress, ama wewe unafanya kitu and then mwisho unaanza kutafuta blame game, unaanza kusema ati he, ni kama huyo hakukuwa mimi.
But sasa hapo ndo I think tunapotea juu. Mi nikiangalia sana sana vile machalii sahii world inakwanga, wanapenda kukua tu na amani, hiyo ndio mwisho ya stress yao.
That's an illusion. Even women love peace too.
They love peace.
Yeah.
Everyone loves peace.
Really?
Yeah.
Why is it that women speak almost like 3,000, three times more than we speak?
Define peace for me.
Peace is noise. Peace is absence of noise.
No, that is not peace.
To me.
Absence of noise, what do you mean?
Yani hakuna kitu nakusumbua.
Kwa kichwa yako, lakini si mimi. We ni hizo ni vitu zinakusumbua kwa kichwa yako. Wacha kuweka vitu zinakusumbua kwa kichwa yako kwangu. Si mimi nakusumbua. So if you're looking for absence of noise na iko kwa kichwa yako, enda utulize your head.
Haki mimi niliambiwa sitaioa, nikaambia msee, "Fuck you, man. Why are you not wishing me a good life?" Nimeanza kuona ukweli.
No, but the first,
It's not about you, it's about me. Me, I'm not compatible for marriage.
no, ulisema, unasema uliambiwa hautaioa.
It's because already uliambiwa na ukaiweka hiyo kitu kwa kichwa yako.
But no, but right now you're speaking from experience.
Mbona?
Absolutely. Ndio nasema.
Exactly.
And then
So why again are you saying ni kama kusema sitai kunywa maji na usha kunywa maji ukarealize me by this sidai maji?
it's birth na usha experience.
Si ndio nimesema?
No.
Sasa si wewe ndo unaniforce nikunywe maji tena.
Sorry, do you want some water?
Thank you. Kiki, you can pour me some water kindly.
Utakunywa aje?
Niko na straw. Niko na straw. So come na straw.
Anyways.
You're a woman. Mubagi yenu inakuwa na vitu mingi. Sasa toa hapo bonge la straw.
Nasema tutauma
What's the craziest thing umeibeba kwa bag yako, Mercy?
kwa bag yangu. Like nikienda mahali.
Yes.
Hey, kuna place ingine niliitoga huko, unaona hapa? Ukishikia study.
Jogoo Road.
Jogoo Road. Kuna ako ka area kako hapo kanaitwaga nini? Kaloleni. But sasa, wait, kwenye niliendaga, nilikwambia nilibebaga pliers. Nilitafuta weapon naweza enda nayo huko kwa sababu sikukuwa sure. Na kwa nyumba sikuwa na anything else apart from pliers.
Wait, what were you doing with pliers?
Sasa nilikuwa naenda huko.
No, in the first place, where were you having pliers in your house?
Kwa sababu that is the hiyo ndio ile weapon niliona yani
Hiyo ndio ile weapon uliona.
No, exactly.
a pliers, of course siwezi
Ni sawa umeiona, but it's not a need for a chick.
Hapana, pliers ni ya kustua man, like we expect dem atoe pliers kwa
No, hata hiyo pliers ni unaona like hiyo pliers nilipataga hivi, nilikuwa na hama and then nilikuwa nataka kugongelea kitu hapo kwa bafu.
ama ni
Sasa sikukuwa nikaomba nyundo, akaniambia wana nyundo, akaniambia niko na pliers, nikamwambia nipe tu hiyo pliers.
Wakakupea pliers.
Nikaenda nikagongelea, alafu huo madam akaamaga the next day, mimi sikukua. So hiyo pliers ikaenda kubaki wapi?
Kwako.
Kwangu.
Kwako.
So siku nilikuwa naenda huko Kaloleni, niko like huko sijui ni wapi. So na sina anything yenye najua mtu maybe akani approach naweza toa. Hapa kwa hii bag ni mimi tu. Nikasema acha nisunde pliers, naweza mchuna nao masikio.
Najua mimi na imagine huyo mse amekushika.
We, nakwambia pliers ukichuna hivi nayo masikio. Hey, unati. So tukaenda na let me tell you, that place was ghetto.
I know.
That place.
Nakuona kabisa.
Hey.
Najua hata nimestuka una he.
That place, those people in that area, they work, most of them wanafanya kazi hapa Inda. So SGR imepita hapo ile ya Makadara Express. Makadara iko huko mbele. Unakumbuka kale ka village kalichomekaga way back, kalikuwa kanaitwa
Mkoro sijui wa Ruben ama.
So, there's a ka village kalichomekaga ile pipeline, mafuta ilininigi. Ka village kakachomeka. So that ka place, that is where I went. We. Hey. I'm grateful nilibeba hiyo pliers.
Did you have to use it?
No, I did not.
Ah.
But every time, 90% of the time, I was scared. Na si ile scared niko paranoia. No, scared ile hadi unaona kitu uko, that
Nile for real.
Ngoja.
is scary.
Unasema ulienda ile place yenye railway inakuwa imepita.
Kale ka kijiji kalichomeka kanaitagwa aje?
Kwenye Sonko mpaka aliendanga kuangalia ama sio?
Sinai, kalikuwa kanaitwa yes, Sinai,
Sina, yes.
Sinai.
yes. Sinai, nilikuwa sasa hapo kwa village. So World Bank ilikuja ikajenga nyumba, ikawajengea kinyumba kirefu hivi inakaa kifence hivi. So those people wenye walikuwa walipoteza manyumba, wengine wakakufa. Some of them wakakuwa accommodated.
So they moved.
But hata kama walimove bado kalibaki.
Yeah.
Alafu it is like a swampy area.
Enyewe hata hapo mimi ningebeba pliers bana.
You know the first time I carried a...
Hey.
You know I have a taser, yeah?
Sijaijua.
Okay, I've shared that before. The first time I carried a taser, I was the victim.
Oh. Uko na teza?
You desert yourself.
I was the victim. That shit is painful. That shit is painful. Alafu the next time I had to use it, I just had to use it. Sikutumia on a person, but I just had to itoa na ni ajue niko na taser.
Wakisha tss. Inaonyesha moto.
'Cause, yes, like, so you know,
Motherfucker. Ndio nimesema ukiona stima inaonekana.
and I even had to call someone, and then I was like, I texted my friend, and then I was like, I don't feel safe with this person.
Aha.
But like at the coast, hakunanga, we don't have cabs a lot. So most times you have to commute either on a bike, ama nini, ama tuk-tuk. And bikes are faster. So back then, it was around COVID time, place nilikuwa naenda, ama place nilikuwa naishi, I used to stay in a farmhouse, in a ranch kwa farmhouse. So most times I used to go during the day. Mchana, usiku inanipata niko kwangu. This one day, I'm leaving town and I have to go, it's like 8 kilometers in. Ni saa 3. Na niko peke yangu. But niko na taser.
Teza.
Na mtu wangu wa bike anafunganga
Oh.
kazi saa 1. Ninampigia na niambia, mi nishafika kwa bibi. Mi sitoki, nishafika kwa bibi.
Ushalala.
But they that, hey, achana na coast.
Nimeachana naye.
So, nimetafuta bike. I had to go with whoever was available. Nimepanda bike and then I was like, naona ako na dready, dready. So stereotype kidogo kidogo.
Mkora huyo jamaa.
No, it's just paranoia. You know, paranoia makes you see things that are not there.
Kama married man.
So nikatoa taser. And then like I told my best friend to call me.
Oh my God.
So Ambo calls me, and then we on the phone, and then I'm telling her to ask, I need this guy to know I'm armed. So she's like, Na sasa hata nimemweka loudspeaker. "Oh, do you have your taser?" "Yes." "Umepanda kwa bike ya mtu mwenye unajua?" Nikamwambia hapana, but he seems okay. But either way, I still have my taser. Test it, ulicharge, test it. So the guy was, hata hakuniongelesha.
Alisikia tu
Yeah, hata hakuniongelesha. And then he was like, "Madam, mi sina ubaya. We just go, mi nitakufikisha sawa." Then
Pliers.
tumenye tumefika, that's when I'm like, we, okay.
Nikuulize swali. What is the worst thing you will do if, na hii swali pia Masi atajibu, if you found out that you were dating a married man, sema mmedate for like an year, what is the worst thing you will do to him?
There's nothing to do to him. Kwa sababu I don't think there's anything I would do like that is bad.
Na kuna teza.
Other, no, other than breaking up with that person. If at that point I feel like that wouldn't work for me, I don't think I would harm that person. Yes.
Huwezi mwambia kwenda hapo kwa bagu nichukulie kitu kama umeakisha teza.
No. I've been in situations where which called for my anger. And this is something I inherited from my dad. My anger haikuangi instant. Sahi tukikosana, anger yangu haikuangi instant. My anger comes after. My first instinct, or even if it's not anger, even if it's something, I found myself in a situation whereby like an emotional reaction is needed right now.
You go the opposite.
I go the opposite. Like I don't, my first instinct inakuanga walk away kwanza. Yeah. I found myself in situations where they would have called for, and maybe that's, actually I've been robbed.
Tengera. Where?
We hujui kuwa mkali. Hey, hujui kuwa na base.
Nimeshikiwa kisu, Masi, nimeshikiwa kisu when I'm a red belt one taekwondo. Nimekuwa nikienda practice 6 days a week.
Wewe ni mkali already.
Yes, nimejiaminia, lakini nilishikiwa kisu nika freeze.
Huwezi kula maembe.
I think ukali ni ile ya ndani.
Ndio nasema mzee hawezi kula maembe bana.
Nika freeze. So most times I react, I'm slow in reacting. Yes.
Masi, what's the worst thing you will do if you date kimsee hapo umejituma?
Hii ni imagination yangu. Mi ni imagination lazima igo wild.
Kabisa.
But of course siwezi taka tu kuumiza mtu ama kufanyia mtu anything crazy ati ya kumharibia maisha yake. You like that person to prosper. Otherwise.
Prosper?
Si ndio aende juu kama tumeachana, of course me I'll find another life. Unaona? Me I'll continue with my own journey.
Yeah.
Maybe hata mine will be better. Pia yake ikakuwa better, the better.
Ni sawa tu.
There's no problem.
It's better.
It is better wewe akikuwa na vitu busy busy, si mimi, unaona? So mi naweza mkidnap nimpeleke.
Na pliers.
Usikie napokosa na pliers. Nimpeleke huko Wajir. Huko kunakuwa na mangamia huko. Place joto ni mingi sana.
Umfanye nini? Umfanye nini?
Ay, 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 ay. Yani nimuonyeshe vitu hadi tukitoka hapo anasema siendi mahali pengine.
Vitu za aina gani?
Tunarudi na wewe.
Ngoja.
Kumfinya na pliers.
Oh.
Kumfinya.
Hey, unajua imesound kama vacation.
Wajir, kwa joto.
Bana, si hata mimi tunaenda, watu wanaenda coast kusikia joto. Alafu uje pate maplus. Hey, mama nani, what are you doing today? Yes, I understand why mnasema they are boys kwa sababu they don't see the danger tu. Jamaa naona plus ako. Leo ni BDSM. Yako hapo for the fun.
Yako hapo for the fun, ajui.
Najua hapa hii ni mwisho yake. Unaona jamaa anarushwa kutoka kwa building mpaka chini.
Bado nasema ulikuwa umeniwekea parachute.
Don't kufly.
Ati.
It is worrying that mi naangalia vitu from kwenye mmetoka. Njeri hapa amesema kitu funny sana ama interesting sana. Not funny. That amelearn emotional regulation from baba yako, si ndio? That could have only happened
I don't know if it's emotional regulation or just...
dealing with your anger. Let's use that one.
No, I don't think even it's about anger, because it's all emotions, even happiness. I don't instantly get happy. I don't react to things instantly. That's what I'm trying to say. Whether it's anger, happiness, joy, sadness.
All of them.
Yes. Zote, I don't know. I find a way to put it, to bury it kwanza.
Na si basi
And then now I process it kidogo kidogo.
Si hiyo ndo inaitwa emotional regulation?
Oh, okay.
Dark humor.
Makes sense.
'Cause una compartmentalize.
Na si zinakuwaga vitu mingi kuhandle. Imagine ile time sasa happiness ndo imekuja alafu inapatana na sadness.
Exactly.
Au experience that time.
Koroboshta. Hapo hapo.
Mali zitalipukia tu.
Eh, zinalipuka, sio?
Na I think hapo ndio kwenye kuna hii disparity ya hawa watu wawili. Huyo mse married na huyo mse young. Juu huyo mse anajaribu kulearn kuhandle hizi vitu zote. Anakutana na mse ameshajua kuhandle. Makosa hawa wase wawili hawezi elewana.
Yeah. Juu mmoja ajui.
Because kuna kitu moja nilisomanga at some point ilinichekesha sana. Dem fulani, I think it was Gen Z or something or Gen X. Gen X ni mpaka which age?
X ni before they are this. Is it before Z?
20s huko?
No, X ni wazee.
Oh, Gen X ni wazee?
X comes before millennials.
Ah, Gen Z, so it was Gen Jesus Christ.
Yeah.
What's going on?
There's Alpha, Z, then millennials, then X, then boomers.
Ah, let me go for to Gen Zs. Gen Zs wanakutana sasa na jamaa anakaa anajielewa lakini hajielewi.
Who is a millennial?
Millennials, millennials.
Bas.
Kina Baiko.
Eh, millennials.
Exactly. Exactly. Lakini hajielewi.
Millennials time yenu ilikuwa ngumu. Hamkuwa mna discover things.
Bana, sisi ni watu tumegrow up na missionary, ndio maana tuliekewa M kwa millennials.
No, but I think you guys were just too. It's not even about being timid. You are products. You're the first product of a traumatized generation, because you are the first generation after pre no post colonialism.
I will say this. Millennials are a mixture of two things, past and future.
Yeah. So you're stuck in the middle.
Juu si tuko katikati.
So nyinyi ni Homo sapiens.
Still trying to figure out things.
So nyinyi ni Homo sapiens.
Sasa si ndo monkeys tumeingishwa kwa cage leo. Tulishakuwa kwa zoo huko, tulikuwa kwa jungle, alafu all of a sudden tunaambiwa dance na mimi.
Eh?
Alafu tunapewa mandazi. Mandizi, sorry.
Mandizi.
By the time mtu anajua kuhandle hizo vitu zote, to apply it when necessary, it takes a lot.
Yeah.
And most of it inakanga kama years ama age. Unaona? Juu watu wanasemanga with age comes wisdom.
True.
Huyu msee una expect akuwe mwise.
But also fools grow old.
Exactly. You don't even understand that. Me, I came to recently understand. Nilikuwa naambia sasa hivi. Unaona kama venye watu wanakuanga possessed na mashetani, alafu mtu anaenda kutoa mashetani, anasema lazima tuirushe kwa kiumbe fulani, si ndio?
Kwa nguruwe.
Hivyo ndio inaworkingi. Hata ujinga. Ujinga lazima urushie mtu mwingine.
Ama shetani anapendanga kukaa mahali kunono.
Bas, kuna mafuta. Sasa hata tunasemanga tukae mafutani. Na unaona vitu zinafanyika kwa mafutani.
Lakini mademo, lakini I've heard so that mademo wengi wanono wanakuanga roho safi sana.
Unasikia my friend? Unasikia my friend? Na mlikuwa mnaniambia kwa mambo ya my friend.
So it doesn't make sense.
Ati alikwambia aje ubeste yako?
But unajua saa pia lakini pia mwili haiwezi kuwa mzito na roho ikuwe mzito.
What?
Lazima utafute kitu moja yenye ni light.
In a balance.
Hey.
Labda ni nini?
Nini?
Ya benda sawa watu mimi nakwambia. Hao ndio mnakutana nao.
Bogibenda amebeba vile.
Yes. Mako amebeba ina we.
Wewe unaanga?
We unaongea nini? We. Oh, these guys I'm telling you.
Wewe unapenda gani? Mbona hutaki kusema?
Mimi nisema mimi sipendi matunda. Nililelewa nikikula mandizi na matunda. Nilikuwa nimenona vibaya.
Ah? Mandizi?
Yes, ponda pondwa, sikuwa napatiwa the gay way. Nilikuwa napondewa pondewa. Kutoka nilikuwa mtoto za ai bra.
No homo.
Unasikia aje ukikula? You guy grow up manzi. Unakula aje mandizi hivi? Sikula kama mwanaume, pondewa hizo vitu na kijiko.
Hiyo si misogyny.
Paka venye mnataka kuita. Bro, lakini mimi siku grow up hivyo. Mimi kwenye tuko tunapenda vitu mingi. But we don't want to accept that we love those things. I wanted to say that unaona hawa wase wanakaa wise. Makosa ni they are very manipulative.
Mtu anataka tu kukaa lukewarm.
Exactly.
Anataka akuwe wise lakini kidogo apply ujinga.
Anakuwa fala.
Anataka akuwe mjinga kidogo lakini kuna time ati ako wise.
But sasa Mwenye ako na shida ni mwenye ako manipulative ama mwenye ako na shida ni mwenye ana manipulate?
Wote wawili wako na shida.
Mi sioni mtu ako na shida.
Mi nasema wote wawili wako na shida.
Shida gani?
Shida ni, unaona nyinyi wawili mkianza kucomplain, mko na shida.
Exactly. Before complaining, you people are existing as you are.
Yeah.
You are a manipulator.
Absolutely.
You are someone who is easily manipulated.
Na unaitikia. Exactly.
Perfect, perfect bond.
You just have not known how to deal with where you are. Unapata?
Exactly. So mbona uwekee mtu mwingine burden ati we ni manipulator? We mbona una manipulatiwa?
Bas. Kuna watu wanafungua OnlyFans. Na si ati napenda OnlyFans.
Nimekwambia huyu msee, hii topic it
Lakini ameongelea OnlyFans tangu 5.
Ah, ah, ni vile amevaa nguo za OnlyFans.
nani?
Si hizi ndio brand colors.
Za wapi?
OnlyFans. Sawa blue. Uko na account ya OnlyFans?
Si nimekwambia wewe nimeresearch hiyo kitu sana
Uko sure
Yes,
wewe.
si trauma ya Chelsea? Na by then nimeona Cole Palmer amerudi, eh?
my friend,
Na amerudi kama amefunga.
Unataka kuwekelea OnlyFans?
blue is always the color of peace.
No, blue cannot be the color.
Of peace.
No.
White is color of peace.
Inaletanga peace.
Lakini haina shida, unajua men mnakuwaga color blind. I forgive you.
Which piece do you mean?
I might actually agree with you. Juu sisi tunaendanga kwa duka ya shop ya M-Pesa, una kadem ka M-Pesa pale unasema guy. Akitoka hapo, what was I doing? Hii ni color gani sasa?
I have a very funny story.
Dem ya M-Pesa.
No.
Oh.
About there's a time I didn't have my glasses. You know I'm myopic and I have antistigmatism.
Oh my God. Astigmatism.
Yes, astigmatism. So basically,
Nako na blurry vision.
without my glasses, I see colors and shapes. I happened to lose my glasses, and in this period, I was nikaswichiwa school.
Oh, colors and shapes.
Yes. So unaona nimepelekwa a new school. So one of the girls mwenye nilibond na yeye haraka, the sister was a teacher.
Yeah.
Alikuwa anafunza chemistry. So within this period of 2 weeks before now my glasses, my prescription imeenda imetengenezwa and then it's sent to me at school, I didn't have glasses. I used to, this chick was, the teacher was light, but alikuwa na she had very severe acne. But without the acne, she was a very beautiful person, nice figure, of course, kana shrub.
Ulikuwa umemuona before and after.
No, like that is the only time. Mimi, and then because I was a backbencher,
Eh? Ah, si juu ya acne.
yeah, no, I couldn't see the acne. I could just see the facial structure.
Eh. Eh, eh.
I couldn't make out her.
Figure ulijua aje ako nayo?
See, naona shape.
Oh.
Naona shape, an hourglass shape. I can see colors.
Ah, Jesus.
She's light skinned. She has a very nice shape.
Hizo ndo shape unaona?
I just see the outlines of things.
Bro, we kwani hujai kuwa blind? Hujai tembea umefunga hivi macho
Sijawahi.
I relate, you can't relate.
uone you can't relate aje.
So I was always telling this chick, like, oh my God, your sister is so pretty. And then I'm telling people, and then there's that kind of weird silence. And I think it was because of the bad acne. Because you know when you're light and then you have acne with pus and stuff, it's not very nice to, yeah, it's not very kind to the eyes.
It's not good, yeah.
So, mi tumeendelea tu hivo. I never had a point where like we were in close contact for me to come in close contact with the teacher.
Ah.
So when my glasses came, we had a double chemistry class. I have my glasses and she walks in and then I'm like, what the fuck?
Kipenda choroho.
And then I'm like, what happened to your sister? Is she all right? And then now she's like, she's been that way. I'm like, oh my God. Now the weird silence makes sense. I've been here saying how pretty she is, how flawless she's got flawless skin.
Can I make you laugh? Ama niwache?
And that was like, I felt bad. I felt bad because something else I don't know how to do is hide my reaction. If I'm mad, I'm mad. Like, nikishtuka, sitaficha, nashtuka hadi na, like, my physique, utaona tu nimeshtuka. So I'm guessing she got pissed. Because I was like, what the fuck? What happened to her?
Na mlikuwa mna relate fiti.
Yeah. You know, it was a point of bonding.
That is because hukukuwa na the specs.
Na glasses.
Yes. Now I'm getting clarity.
Shida ya macho.
Imagine monkey iko
And then I remember one time I was arguing with someone and I was so mad at them. And Then I was like, "I don't want to see you." So nikatoa two glasses. That person laughed.
Umeweka blurry vision.
Yeah, I don't want to see you.
Bana.
But you'll never relate. Ulikuwa unasema nini?
Mi hata hii, mi unajua sasa nilikuwa nafikiria macho zako zinakaa hivyo ati juu Mungu ni kukuhurumia amekupatia urembo. Kumbe ni shida.
You can't have it all, Baiko. You can't have it all. Hmm?
Mi sijaona msichana Mwafrika ako na macho za grey. Kaa fisi.
There's one that there's a kid, an African kid, hata ako kwa Guinness, huh?
Guinness Book of Records.
Yeah, Book of Records because of the like, yeah, they actually have blue.
The blue eyes.
It's a blend of blue and sapphire. Yes.
Hey, I'm telling you, tembea kwingi.
And sometimes it's a mutation. And most times mutations is a defect. Ni kama watu wenye wanakuanga na dimples.
Actually, let me take you somewhere.
It's just a defect.
Kidogo tu, kidogo tu Masi. Utaniachia? Consent. Sema yes.
Yeesh. In the spirit of consenting.
I consented a long time ago.
Mpaka kusema tu yes inakata. Yes. I got it on camera. We, hizi ukifanya vitu bila kamera, you're a dead man. Bro, I was doing some small, small, inaitwangaje? Small, small night watching. Usingizi imepotea kabisa. Shida ya kupoteza usingizi na uko na.
Ni insomnia mnaita night watching. Hey, you can romanticize things.
Mi sisemi ati ni sina, juu mi nikitaka kulala nitalala 5 minutes, nimedoze. Ni ile tu akili tu imeamka. And there's nothing you can do about that. So I was watching Bill Nye. Unajua Bill Nye? It's a scientist.
No.
He's a very famous scientist. Walikuwa wana discuss evolution na adaptations. Na alikuwa anasema kuevolve ya kitu, hiyo kitu inaendanga ikiisha nguvu. Kuna time tulikuwa na mkia. Kaanza kupotea. Sasa hatuna mkia. Unaona siku watu wanaweka mikia za blue, red, sijui. Hizo zinakuanga nishaona
Watu wanajiumba, guys, watu siku hizi wanajiongeza.
ana. Kuna video fulani niliona kwa OnlyFans ya Phantom akona kitu inawaka red ma. I was like,
Nikuulize, kwani hii OnlyFans ni it's a whole university? Mko na kila kitu.
hey, huko kuna kila kitu. Bro, alikuwa anasema hiyo kitu inaendanga ikiisha. Huyo vision yake inapotea. Kwani anataka kupata nini instead of macho? Unataka kuanza kufeel watu.
No, but I'm okay the way I am. I actually like it that way because I get to experience both sides.
Utanikumbuka siku moja.
Na nini?
Ile siku macho itapotea.
But do you know the funniest thing is that when one of your senses is problematic, some of your senses are heightened.
Kama sasa hivi unafanya?
Sasa hiyo ni siri yangu.
Oh, ni vitu private. Ziko private?
Kwani unataka kufind out?
It could be touch, it could be smell, it could be.
We. Private parts. These things are very private. Mi naambianga mtu usifungue diary ya mtu, si poa.
Nimesoma diary ya sister yangu, I regretted.
Imagine umeenda ukafungua diary ya married man.
Hata mbona hata nifungue? Kuna ile kitabu inakuwaga na Diary of a CEO.
Bas. Married man.
Unajua kusema diary, kufunga diary. Juzi I was buying a diary for my toy. Nowadays there's diaries with a padlock. You can even lock with a key.
Yeah.
Diary.
Yeah.
Yeah.
What are you writing there?
What?
I know.
Hizi diary zimeona mambo, guys. Guys.
Mi nilijaribu kuandika diary nikiwa mtoto nikalemewa.
Let
And
dear diary.
I hope my sister never gets to see this. But there's a time she left her diary open. I don't know nilikuwa nimeenda kufanya nini kwa room yake, but she left a book and then I was like, I'm just passing. And then I'm like, okay. Si unajua macho haina pazia. Ah, this chick was learning Kale from her Kale boyfriend.
Ah. Ah.
And then I was like, oh.
What?
Hata mi sijaifika hiyo level. She has a Kale boyfriend and she's learning Kale. Like, kuna statement na translation, statement na translation. Alafu, 2 months down the line, she's calling me. She's broken up with the guy.
Wamekosana.
And then I was like, I feel you, like, you mean your Kikale yote?
So kwani diaries watu wanafaa waandike nini? Juu na feel diaries ni kama ziko na a lot of things.
Ushaikuwa na diary?
Mi nishaikuwa na diary.
Ulikuwa unaandika?
But I feel most of my diaries, hata nikiangalia the ones that I have, ni ile diary tu maybe utanunua, like unajua ukipita town, like it's a new year, utaona diary useme, "Let me buy maybe to write things," nini nini nini. Inakuwa mi diary yangu inakuwaga na a lot of things, like Yani nitakuwa nimescramble everything everywhere, like kama ni schedules, kama ni maybe nilienda mahali nikatake some notes, ziko tu hapo, unaona?
Plans. Ah.
It's something that I'll carry. But I found out kuna watu wakona like very personal diaries apart from journals, like the ones mtu anaandika vitu zenye maybe hataki watu wakijua ama
Diary. Ah. Private kabisa. Feelings.
Yeah, ama hata weird things. Hata sikuna watu wanachora thing, watu wanachora, mtu ana fantasize na yeye anakuchoraga tu kwa madiary zake huko amekuchora.
I honestly think once you've written something down, it stops existing as your own.
Ndio, I think hapo ndio nilikuwa nataka kuenda juu. Kuna mtu hapa ako na diary 7.
Kwani anaandikanga nini?
Mimi sijui. Hebu itisha diary sahi uone ukipewa.
I have a diary, but I found it very effective to write and burn stuff. Because the whole essence of writing is to maybe process some thoughts or just try understand some things or just try.
And una let out.
Yeah, you're just trying to let something out. Once it's out, it has no business being on paper.
What happens if you encounter that thing but in a different way later?
In what aspect?
Upatane na, unaona hiyo kitu uliandika?
It's still in your brain.
Si uzuri, si ulishaandika, si uliandika ndio ikacome to life.
Na ukiandika si ilitoka kwa akili yako.
Wacha niwaingishe mahali fulani. Ndio tuende kwenye tulikuwa hapa kwa hii married man. Unakumbuka venye mtu wa kwanza mwenye ulipenda alikufanya ukasikia? You remember your first love? Alikufanya usikiaje? Unasikia mpaka
Msee, nilikuwa na save pocket money yangu yote niende kumuona tukifunga shule.
Jesus.
Yes.
Ulikuwa unamuona magoti na
So of course it's a beautiful thing pia.
No, but the butterflies, OMG.
Inakuanga something beautiful. Hiyo si kitu ati unafaa urudi uanze kukuona feel vibaya about it because it gave you something so nice.
Love is beautiful.
Hizo ni vitu unakumbuka uko like,
Tamu sana. Power.
Hadi power inakuishia.
Talking of diaries, and in the spirit of married men and snooping, what do you feel about snooping?
Partner's phone.
Yeah.
It's okay.
Uh-huh. It's okay.
It's okay.
Uh-huh.
See, that's what I think.
Expound.
It's okay.
You think it's okay?
It's
Someone that is not your partner.
not okay.
Okay.
Yes, but now the problem is, what is partner between the two of us?
I don't know.
You see, this is where now we were going. Ndio nilikuwa nauliza Masi hapa, first love wake alikuwa anamfanya feel aje.
Mm-hmm.
I'm very sure tunaitanga first love because alikuwa mtu wa kwanza.
Mm-hmm.
But kuna mtu umekutana na yeye much much later ukiwa adult kidogo mwenye alikufanya ukafeel hivyo, and probably you made a bad decision because you could not remember that nini, that kind of feeling. Kitu moja mimi respectia diary ni kwa mtu mwenye anarudi kuangalia. Unaona? Juu if you are, mimi na record thoughts zangu. Hizo ni thoughts zangu. Ndio nimetoa nipate space ya kitu ingine, but ziko. Nilipitia hii, hivi ndio mimi react kwa vitu zingine. Shida ya sisi wa Afrika, we get rid of information. And we do
So a married man akitafuta chile,
No. The problem is
kidogo tu.
usikia akita.
the no, Baiko, the problem is the lack of boundaries.
Umeniuliza my thoughts. Ndio.